Bosi, naona leo umeamua kututembelea kazini mapema kabisa. Sio kawaida, haujatoa taarifa kwamba unakuja kazini kututembelea. Lakini hii kampuni ni kama pia ya kwako, kwa sababu wewe ni mwekezaji ambaye umewekeza kwa muda mrefu sana katika hii kampuni. Kwa hiyo karibu bosi, na nafurahi kuweza kukupokea hapa asubuhi ya leo. Sijui tunaweza tukaketi mahali ama kuna kitu ambacho umekuja kukifanya, sijaelewa yani, unaweza ukanipa direction. Samahani kwa kuuliza namna hii, lakini sijaelewa, sijazoea wewe kuja bila taarifa. Yawezekana labda kuna kikao maalum ambacho umekuja kukifanya, kwa hiyo mimi nakusikiliza wewe bosi, unipe direction, ama kama ni ukaguzi ama chochote kile, nakusikiliza.
Ah, bosi wewe bwana, kwa sababu nyinyi ndio wenye kampuni, sisi tunatia tu pesa yetu pale na tumeona ikizaa matunda kwa muda mrefu. Kuna mambo mawili matatu ambayo ningependa kuzungumza. Maadamu mzee hayupo na amekuacha wewe kama msimamizi, kwa naweza nikazungumza na wewe pia, tunaweza tukakaa mahali, lakini naamini sijaharibia ratiba zenu kwa sababu ni muhimu, yani ilikuwa nije. Nimefikiria hili jambo kwa muda mrefu sana, kwa hiyo nikaona ni muhimu nije niweze kuzungumza na nyinyi na jinsi ambavyo tumekuwa pamoja, tumefanya kazi pamoja, tumeshirikiana katika mambo mengi. Kwa hiyo ndio maana nimefika hapa. Sio jambo baya, ni jambo la mimi kujikomboa kama binafsi, kwa sababu huku tunakoenda inabidi Sam niweze ku
Hakuna tatizo, hakuna tatizo bosi. Tunaweza tukaketi hata ofisini kwangu tukapata mazungumzo mawili matatu, ama tukakaa ile sehemu ya mikutano na tukazungumza. Lakini kuna maneno kama umezungumza bosi yamenitisha kidogo. Ha? Kwani kuna ubaya katika hii kampuni bosi? Okay, Sam, Mr. Samuel, tunaweza tukaenda ili tukafanye mazungumzo yote huko.
Sawa basi, tunaweza tukaenda, na usijali, usiwe na shaka. Hii ni kujikuza mimi mwenyewe eh? Kwa hiyo usiwe na shaka kabisa.
Samira, sasa nimefukuzwa jamani, nimefukuzwa. Dunia gani itaniangalia jamani tena? Sijui sasa hivi naelekea wapi, sijui niende kwa mafuvu. Ay, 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 lakini nikikumbuka kile kidude, we, siwezi kwenda kwa mafuvu kabisa. Ii, Zamira, Zamira, sasa hivi nitaelekea wapi? Haki ya Mungu. Ii, nani tena atanihifadhi? Au nijikaze tu niende kwa mavuvu niwe namwekea dawa nalala usiku. Ii, ama ninunue dawa za usingizi. Sasa nitalala hapa barabarani. Yaani na huyu bwana Gabriela hajui kwamba mdomo wangu tu haunaga breki akasamee kweli. Hebu angalia sasa, hebu angalia sasa. Ii, kila mahali mimi nitakuwa na roho tu ya kukataliwa. Niende kanisani, niende kanisani hata nikaokoke, sijui niwe sister, mimi hata sielewi tena ni wapi nasimamia. Matatizo yanaweza kakupiga, yaani ukabaki hapo katikati hata uelewi ni wapi uende. Yeah. Hivi Zuena, nikuulize rafiki yangu, kwani wewe uchoki kuja hapa dukani jamani? Kwani uchoki kuja kuniharibia? Yaani wewe ufurahi kuona mimi nimepata kazi? Kwa sababu nimepata kazi basi unatafuta kila namna ya kuweza kuja kuniharibia. Choka basi rafiki yangu jamani, hii kazi ungejua jinsi ambavyo ninavyohitaji mimi na ile familia yangu masikini ndogo ndogo, usingethubutu kuja hapa kila wakati. Kwani urafiki wetu si umeisha dada? Maana leo umekuja umenipakia poda, sijui umenipakia lipstick, umenivalia hereni za sikukuu. Vipi tena dada yangu? Eh? Kwani vipi ndugu yangu, wewe si umeshaolewa ukae kwenye ndoa yako? Kinachokufanya unifatefate kila wakati kitu gani? Eh? Yaani Maimuna nisikae kwa furaha nikatulia, nikasema sasa nimepata kakazi, nimepata mabosi wazuri, unataka kuniharibia wakati unajua wewe na huyu bosi hamwendani kabisa. Eh? Unanitakia nini lakini? Unanitakia nini? Ukiniona nahangaika mtaani ndo jambo ambalo linakufanya ufurahi. Marafiki gani msiokataliwa mkakubali kukataliwa jamani?
Hebu tuongee kama watu wazima, wacha kubwabwaja mwanamke. Umesikia mwanamke stara. Wacha sasa nikwambie, umekaa hapa kwenye kiduka, tambua hata hao wenyewe wanaweza wakakufukuzia mbali, lakini ukisikiliza Vile vitu ambavyo nataka nikuambie mimi Zuena vinaweza vikakusaidia baadaye katika maisha yako. Najua wewe uwaga utumie akili yako. Yaani ukishapata tu vipesa, ukapata mafuta kujipaka, ukakaa kwenye duka zuri kama hili, unapigwa na kiyoyozi, basi umesahau. Kumbuka hata mimi yule bwana alinipenda sana. Lakini leo yule bwana ndo kwanza ananifukuzia ndugu zangu wakija. Yule bwana sasa hivi ananipimia chakula. Yule bwana sasa hivi hataki hata kuniona. Yaani kabisa, yani nimekuwa kama mwanaume kwa sababu ya huyu mwenye hili duka. Nadhani sasa umenielewa. Na wewe ulikuwa rafiki yangu, unanijua ndani na nje. Usikute umeungana na mwenye duka sasa mkaenda kuniharibia. Ila hilo sio lililonileta. Lililonileta ni hili Maimuna.
We unaona kama mi naweza kukusaidia? Nikusaidie kwenye kitu gani ndugu yangu? Hey, wacha nikwambie. Hili duka kama unavyoliona sasa hivi, limepigwa mikamera humu, uko sasa hivi mabosi wananiangalia. Dada fanya utoke basi, hata tuongelee hapo nje. Kibarua nilishakwambia unga huu unautilia mchanga ndugu yangu, na unga mie nautaka. Sikiliza nikwambie Zuena, nakuelewa kila kitu ambacho unakizungumza, lakini mkono unapoenda kinywani ni bora kuliko kuwa na mkono ambao huna kitu chochote. Kumbuka mimi yule dada yangu pale ambaye ninakaa naye alikuwa ameshaanza kunifukuza kwa sababu sina kazi, na wewe sasa unakuja kunitia kauzibe tena, kauzibe ndugu yangu. Hebu twende basi tuongelee hata hapo nje. Mimi niko tayari tuongelee hapo nje kwenye ili duka la watu ndugu yangu. Mabosi sasa hivi wanaperuzi peruzi ili duka jamani, limejaa mambo ya sayansi, mambo ya sayansi, acha kabisa mchezo. Twende nje tukazungumze ndugu yangu, unapimiwa chakula, ndio maana mashavu yamekuteremka sasa hivi, utasema ndala zilizochakaa za guest house, eh? Hebu twende bwana, twende.
Hayo sasa ndo maneno, sio unakaa hapa unaongea kutwa kucha kutwa kucha. Au mabosi na wao mbona wana kimbelembele namna hiyo? Wakuwekee kamera, wamesikia wewe mwizi. We mwizi shogangu. Ndio maana nakuambia wa mabosi wanakutega muda na wakati wote ndugu yangu, watakufukuza. Hutaki kunielewa. Haya, twende hapo nje tukazungumze. Yawezekana ukanisaidia, ukanipatia vidawa ama ukanipa kitu chochote ambacho kinaweza kukuniokoa. Ndoa yangu imewaka moto, yani kumewaka moto kweli kweli. Yani sijui nikwambiaje Maimuna. Twende tu hapo nje tukamalizane. Manake akaka ugali inaonekana unakapenda sana. Haya, twende shoga yangu.
Ah, mpenzi wangu, ninakupenda bebi wangu, sioni wa kukuzidi wewe. Hayupo mama, hayupo wa kukuzidi wewe, urembo wako unanichanganya nikikutazama mpenzi, kila siku wewe ni mrembo. Marco nachechemea kwa urembo wa mpenzi wangu. Ai mama, we ni mrembo, mke wangu ni mrembo eh? Niambie basi mama, Huu urembo amekupa nani? Ni mama kakupatia mashangazi, mke wangu Chantel eh? Natamani hata hapa sasa hivi tulipo tuweze kuoana hapa hapa tulipo, kwa jinsi ambavyo ninavyokupenda mpenzi wangu, kwa jinsi ambavyo yani unani mama, we ni mzuri, ni mzuri, yani nataka dunia yote ijue mimi ni.
Baby bana.
Unatakiwa unipigie makofi mpenzi wangu, au unipe busu moja la moto kabisa, kwa sababu baby, mi nimeimba vizuri. Unajua mi sio msanii, lakini baby, nyimbo zinakuja tu pindi ambapo ninapokuona mpenzi wangu. Unajua kabisa mama, jinsi ambavyo nakupenda mpenzi wangu, yaani kiasi kwamba yani hata siwezi kujielezea. Yaani wakati mwingine Marco kabisa anachanganyikiwa. Unajua Chantel, wewe unahisi kama nakutania, lakini hiyo hali huwa inajitokeza katika maisha yangu, huwa inajitokeza mara kwa mara. Jinsi ambavyo ninavyokupenda mpenzi la Hazizi.
Niambie. Hatujakaa tukazungumza mpenzi wangu. Kila wakati nikizungumza nawe unaniambia kila wakati naumwa naumwa. Sijui naumwa huko kila wakati. Nimepona mpenzi. Sasa hivi najisikia vizuri kabisa. Sema tu ni nywele hazijaota na umpara. So nchi hii. Baby, sikiliza nikwambie. Jana umenitumia message ya kuhusu mipango yetu, lakini mimi nilikuwa naonelea kitu kimoja. Tusubiri kidogo nywele ziweze kuota.
Nitafungaje harusi jamani bila hata nywele kichwani mwangu? Eh? Baby, najua kwamba unatamani tuanze kuwa mke na mume. Alafu nilikuwa na ombi jingine. Tusifanye harusi ikawa kubwa, iwe ya watu wachache, watu wetu wa karibu. Kwa sababu ndoa ni ile kitendo tu cha kukubaliana mimi na wewe.
Nakuelewa mpenzi wangu, hata mimi nilikuwa nawaza hivyo kwamba tufanye ndoa ya watu wachache, kwa sababu unajua haya matatizo yameanza kutokea hapa na pale. Yawezekana kuna hata mmoja hataki hata mimi nikuoe, yaani anaweka tu visirani na nini, alafu safari hii tunyamaze kimya, yaani mtu yeyote asijue kwamba tunaoana. Tuende tu tukafunge ndoa, tushangilie na wazazi wetu na familia yetu ya karibu, marafiki wetu wa karibu, then basi tuanze kuishi mpenzi wangu. Yaani umefikiria jambo la msingi sana kama ambalo nilikuwa nafikiria mimi. Unajua Chantel, haya maisha kuna vitu vingi sana. Kuna watu ambao yani hawajui kama wataolewa, kuna watu ambao tayari hawana ndoa, walishaishi mpaka wamezeeka. Kuna watu wengine ambao yani wana mambo mengi sana. Kwa hiyo huwezi kujua kila mtu anafikiria jambo gani na wivu ukiwemo. Kwa hiyo ni sahihi kabisa mke wangu.
Asante mpenzi kwa kunielewa. Asante sana kwa kunisikiliza na mi nakuombea jambo letu liweze kwenda kwa vizuri, na nakuombea pia ukawe mume bora, sio bora tu mume, na usije ukabadilika. Marco, baki kama ulivyo, kwa sababu hata kama ndio itatokea tumekwazana, lakini tujue namna gani ya kuweza kutatua tofauti zetu mpenzi. Sio mpaka tupigiane kelele, sio mpaka tukasirikiane, sio mpaka yani tufanye mambo mengine ya ajabu, lakini kwa upendo haya yote ambayo tunakwenda kuyaishi tutaweza kuyaishi mpenzi wangu. Karibu Sam, uweze kupata kifungua kinywa. Najua huko ulikotoka utakuwa hujapata kifungua kinywa, na pia ingekuwa vizuri pia tukawa tunaendelea kuzungumza ili niweze kuelewa hilo jambo lako ni jambo gani ambalo ungependa kuniambia, kwa sababu mpaka tumekuja humu ina maana ni jambo ambalo lina uzito sana, na hapo ndipo panaponipatia shauku ya mimi kuweza kutamani kutambua ni jambo gani ambalo unataka kulifanya. Ama umeamua kuongeza share katika kampuni yetu?
Kiukweli natamani kama ingekuwa hivyo, lakini nataka niondoe share katika kampuni hii ya Joseph Enterprise. Sio kwa ubaya na usinielewe vibaya, ni kwamba nataka nikaanzishe kampuni yangu na nazihitaji sana hizi share ili pia kampuni yangu iweze kusimama. Najua nimefanya kazi na nyinyi kwa muda mrefu na mmenipatia faida kubwa, lakini unajua binadamu tuna matamanio makubwa zaidi, na ndio maana nimeamua kutoa share hizi ili nikaanzishe kampuni yangu. Kwa hiyo naona hilo halitokuwa na ubaya kwa upande wenu, kwa sababu kwa sasa hivi ninavyojua Joseph Enterprise hivi imeshasimama sana na mna wateja wengi zaidi kuliko wakati tunawekeza katika hii kampuni. Kwa hiyo sitowaletea mtetereko wowote pindi nitakapozitoa share zangu katika hii kampuni. Na pia nilitaka nizungumze na baba yako, lakini bahati mbaya sijapata nafasi bado ya kuweza kuzungumza na.
Ha? Sam, tumekuuzi. Kuna mahali ambapo tumefanya kitu ambacho haujapendezwa nacho. Ni kweli, hata kama ndio tumepiga hatua, lakini bado tunakuhitaji wewe kama mwekezaji. Sijui umefikiria jambo gani, lakini unaweza ukawekeza katika kampuni yako na pia bado share zako zikawa Joseph Enterprise. Samahani kwa kushtuka, lakini ngoja nikwambie jambo moja. Naomba jambo hili kwa sababu ni kubwa kidogo, nizungumze na mzee, alafu nitakuja kukuambia ama nitakujibu ni nini ambacho tumeonelea.
Sawa basi, wacha niwape muda muweze kuzungumza, lakini naomba mwelewe kwamba sio kwa ubaya, na mimi nataka nipige hatua zaidi. Kwa hiyo unapozungumza na mzee umwambie hayo yote. Nashukuru na usijali. Nashukuru pia kwa kifungua kinywa, lakini nina mambo mengi sana ya kuweza kufanya. Kwa hiyo sitoweza kukaa hapa na kushiriki pamoja na wewe, lakini kwa wakati mwingine labda Tunaweza tukawa pamoja.